Hivi sasa shule hii inaendelea kuteketea, ni takriban kama dakika 25 zimepita toka tukio hili la moto limeanza kutokea katika eneo hili la Kinondoni Muslim. Hivi sasa juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa na kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji za kuzima moto huo, lakini pia vile vile wanafunzi mbalimbali wa shule hii wanaendelea na jitihada mbalimbali za kuondoa mali zao ambazo ziko ndani ya shule hii, wakiwemo wanafunzi wa bweni. Lakini bado jitihada zinafanywa kwa lengo la kuweza kuokoa shule hii isiendelee kuteketea hivi sasa, kwani moto bado ni mkali sana na juhudi za kuzima moto huu bado zinaendelea. Bado moto ni mkali sana hivi sasa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, endelea kufuatilia tukio hili ambalo limeleta simanzi kubwa sana kwa idadi kubwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii ya Kinondoni Muslim. Na moto huu unatokea, janga hili linatokea ikiwa ni siku chache au wiki tatu baada ya shule ya Ilala Muslim nao Ilala Muslim Secondary kuteketea nayo kwa moto na kusababisha vifo vya watu watatu. Lakini mpaka hivi sasa hatujajua hivi sasa idadi ya watu waliojeruhiwa au kuna mtu yoyote amedhurika na moto huu, kwa sababu mpaka hivi sasa bado juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa na kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji. Ndio kama unavyoona mtazamaji, moto bado ni mkali, idadi kubwa ya wananchi wamefika katika maeneo haya ya Kinondoni Muslim kuweza kushuhudia tukio hili. Hali ni hatari, kikosi cha zimamoto na uokoaji inaendelea kuzima moto huu kama unavyoshuhudia. Watu wanaendelea kufanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuweza kunusuru tu mali mbalimbali na kuweza kuhakikisha moto huu unazimika. Kwa hiyo hali ni mbaya, hali ni tete, ndio kama hivyo unavyoona, inabidi wavunje madirisha kwa lengo la kuweza kupambana na moto huu. Hakuna jinsi kama unavyoona mtazamaji wa ITV, moto bado ni mkali sana, moto bado ni mkali kama inavyoonekana. Hii ni moja kati ya darasa katika shule hii ya Kinondoni Muslim. Bado moto unaendelea kuwaka na moto bado unaendelea kuwa ni mkali sana. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kufanywa na wananchi mbalimbali kama unavyoshuhudia kwa lengo la kuweza kuhakikisha moto huu unazimika. Kwa hiyo wanafunzi wanaendelea kufanya juhudi pia vile vile za kutoa mali zao. Kwa hiyo moto bado unaendelea kuwaka, hali bado ni mbaya na tahadhari inaendelea kutolewa hapa na kikosi cha zimamoto na uokoaji kwa lengo la kuweza kunusuru madhara mbalimbali yasiweze kutokea katika maeneo haya. Kwa hiyo moto bado unaendelea kuwaka licha ya juhudi mbalimbali kuendelea kufanywa kwa lengo la kuendelea kuzima moto huu. Hii ni shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim, shule ya Kiislamu ya Kinondoni. Ndio kama unavyoshuhudia katika tukio hili, moto bado unawaka, moto bado ni mkubwa sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tuko hapa na baadhi ya wananchi, tupate nafasi ya kuweza kuzungumza nao, watuambie labda chanzo cha moto huu wanaweza kufahamu ni kitu gani na ulianzia wapi, lakini hali bado si hali.
Bana, naam, naitwa Benson Robert Owiti.
Unaitwa nani?
Chanzo cha moto huo hujajulikana, lakini ilitokea tu moto darasa la kwanza, moto ukaanza kufurika tu. Haijajulikana chanzo ni nini hasa ya moto huu, lakini moto tu ulianza kuwaka chumba cha kwanza. Baada ya kutokea moto huo na kwanza chumba cha kwanza, ndio unavyoona eneo lote limeenea moto. Kwa hatujajua mpaka sasa hivi chanzo ni nini mpaka moto huu umefikia kuwa mkubwa hivi.
Lakini katika moto huu kuna madhara yote yamejitokeza mbali na mali kuungua, kuna labda kuna wanafunzi wako ndani.
Hapana, kwa sasa hakuna mwanafunzi ambaye yuko ndani, lakini tumejaribu kuokoa kile ambacho kilikuwepo na mali zingine, japo kuna baadhi ya mali zimepata hasara, lakini kila kitu kimeenda sawa, na mpaka unavyoona sasa hivi jeshi la uokoaji linazidi kufanya kazi, kwa kila kitu kiko sawa. Hakuna
Wanafanya kazi kwa namna gani? Mbona moto unazidi kupamba moto kule kama unavyoshuhudia?
ya gari ni moja, ina maana ingekuwepo magari mawili au matatu, ili zoezi kama vile unavyoweza kushuhudia lingekaa sawa, lakini gari liko moja tu, ina maana inatakiwa liongezeke gari lingine la pili ama la tatu, ili mambo yote yaweze kwenda sawa. Moto bado ni mkubwa sana kama unaweza kuona. Yeah, moto bado mkubwa sana. Shukrani.
Na mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia moto unazidi kuwaka, moto unavyozidi kuwaka, unavyoona kama unavyozidi kuona hapo, moto unazidi kuwaka, unazidi kupamba, huku juhudi mbalimbali za kuokoa zikiendelea, lakini bado hali ni tete, bado hali ni tete, moto unazidi kuwaka, moto bado unazidi kuwaka, mtazamaji wa ITV, na juhudi za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa kama unavyoshuhudia kwa sasa katika eneo hili la shule ya sekondari ya Muslim hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Waitwa nani?
Naitwa Vincent Lucas Mwepwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinondoni Shamba.
Hebu tuambie chanzo cha moto huu nini mwenyekiti?
Kwa haraka haraka nilivyoongea na wanafunzi wanasema chanzo ni umeme, lakini bado hatujathibitisha rasmi kama ni shoti ya umeme au la.
Lakini moto unazidi kuwaka, mbona juhudi za kuzima inashindikana? Kwa nini?
Tumeomba jeshi la polisi la zimamoto limekuja na kama unavyoona ni gari moja. Kwa hiyo tungeomba sasa hivi waongeze kasi hata magari matatu ili tuweze, sababu darasa, kwa sababu shule hii ina mabweni makubwa sana. Kwa hiyo tungeomba hata matatu au mawili ili tuweze kudhibiti moto. Kama unavyoona sasa hivi gari ishaishiwa maji. Na ishaishiwa maji na sasa hivi kama moto unavyozidi kupamba moto. Kwa hiyo tungeomba msaada wa magari mengine matatu ili ule msikiti mpya wa BAKWATA usije nao ukaungua na ukapatwa na moto.
Lakini kuna wanafunzi wako ndani au vipi?
Tunashukuru Mungu, moto wakati unatokea tuliingia ndani na tuliwaokoa, na baadhi kama wawili hivi tumewapakiza kwenye bajaji wameshaenda hospitali. Kwa hiyo tunashukuru wanafunzi wote wako salama.
Lakini hasara inaendelea kuwa kubwa, labda kuna juhudi zingine mbali na kuita kikosi cha zimamoto vipi?
Kama unavyoona wananchi tunashirikiana pamoja ili tumetoa vifaa, tumetoa makompyuta ndani, tumetoa mabegi ya wanafunzi na kila kitu. Kwa Kwa hiyo tumeshakwisha kuyatoa hayo mabegi na kila kitu, ila vilivyobakia hatuwezi kuwa na jambo lingine zaidi ya zimamoto kutusaidia kwa sasa. Juhudi zetu zimegonga mwamba kama wananchi.
Kwa labda imekuwa matukio kama moto yanatokea, lakini rasilimali kama magari yanakuwa machache. Hili unaambia jeshi la polisi pamoja na serikali?
Naomba kwamba serikali iweze kuwa haraka katika mambo kama haya, na pia tungeomba muda huu ili tuweze kuongezewa magari ya maji ili moto tuweze kudhibiti kwa haraka sana, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya kwa kweli.
Hapa kuna mabweni mangapi kwa uzoefu wako kama mwenyekiti?
Hapa kuna mabweni makubwa kabisa kama 6 au 8 hivi kwa kuhesabu haraka haraka, na moto ulianzia mabweni ya kwanza kabisa karibu na vyoo. Kwa hiyo sasa hivi hizi hapa unazoona zinaungua ni ofisi za walimu ndio zinaungua kwa sasa. Hatujajua sasa kwa nyuma ni kiasi gani mabweni haya yameungua.
Kwa hapa kuna bweni, kuna shule na ofisi.
Ya, kuna ofisi, kuna shule, kuna mabweni watoto wanakaa humu. Yaani wanafunzi kwa ni wengi na ofisi nyingi, na wengine wamezimiwa wako huko. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi la zimamoto liweze kufanya kazi hii kwa haraka na kuongeza magari mengine mengi zaidi ili waweze kuokoa mali. Na pia tuna wasiwasi kwa sababu itapoanza kuungua, maana kuna msikiti mkubwa ambao Mheshimiwa Rais karibia atauzindua. Kwa hiyo tungeomba waudhibiti ili msikiti usije nao kaungua.
Lakini moto unazidi kuendelea, unaweza kudhibitika kweli moto huu kwa jinsi unavyoona mwenyekiti?
Kwa jinsi zimamoto wanapochukua hatua utadhibitika. Utadhibitika, tuombe Mungu, utadhibitika.
Na mtazamaji wa ITV, tunazidi kusonga mbele. Tuko Kinondoni Muslim hapa ambapo shule hii inaendelea kuteketea pamoja na mabweni hivi sasa. Juhudi za kuzima moto zinaendelea kufanywa na maafisa wa jeshi la moto na uokoaji kwa lengo la kuweza kunusuru shule hii pamoja na idadi ya madarasa pamoja na pia vile vile ofisi za walimu pamoja na shule mbalimbali. Bado idadi kubwa wananchi wako hapa wanashangaa, hawajui mustakabali wa moto huu utakuwaje, kwa sababu moto unazidi kuzimwa, lakini pia vile vile unazidi kuwaka. Jinsi maafisa wanavyozidi kuzima moto huu, lakini pia vile vile moto huu unazidi kuwaka. Kwa hiyo tuko hapa tunashuhudia tukio hili la kusikitisha na la kuhuzunisha kwa kweli, kwa sababu ikiwa ni takriban kama wiki tatu tukio kama hili la kutokea kwa moto imetokea katika shule ya sekondari ya Kiislamu kule Ilala jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu watatu. Kwa hiyo juhudi za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa na kama zinaonekana zinapata matumaini vile, zinaonekana kama zinapata matumaini kwa sababu tunaona matumaini yapo ya kuweza kudhibiti moto huu. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa ITV, naona matumaini huenda yakapatikana kwa sababu gari moja la zimamoto limeongezeka hapa kwa lengo la kuweza kudhibiti moto huu. Kwa lengo la kudhibiti moto huu. Idadi ya watu ni kubwa sana. Tunaendelea kusogea katika eneo la tukio ili tuone juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa. Naam, mtazamaji wa ITV tuko hapa. Hey, mwanafunzi njoo tuongee kidogo, utuambie. Naam. Na mtazamaji wa ITV, na ndivyo moto unavyozidi kuonekana kama unavyozidi kuwaka hapo, kama unavyoshuhudia. Hali bado ni ngumu sana katika shule hii ya Kinondoni Muslim. Moto bado ni mkali kweli kweli, mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia hapo, na juhudi za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa hivi sasa. Lakini watu wanatahadharishwa wakae mbali kwa sababu inaweza katokea kingine hapa cha kusababisha labda maafa au kusababisha labda majeruhi, watu kuungua kutokana na moto huu kuwa mkali sana. Moto ni mkali sana. Mwanafunzi tuambie labda jina lako unaitwa nani? Naam. Mkuu tuongee kidogo. Watu nani bwana?
Mimi naitwa Ahmed Manga.
Bwana Ahmed Manga, wewe ni nani hapa?
Mimi ni jirani wa hapa BAKWATA. Ndio.
Ili tukio la moto wewe kama shuhuda unalizungumziaje na moto ulianzaje, kwa sababu naona unazidi kutana katika ofisi zote na majengo yote.
Moto ulianza kama masiala, ulianza upande wa nyuma wa shule. Wananchi wakiona shamba kajitahidi kuzima, lakini moto ulikuwa ni mkubwa sana. Fire alivyokuja kwa umechelewa kidogo kwa changamoto za barabarani. Tuliwaambia ili kuokoa vitu vya mali vya shule, tuliwaelekeza waanze upande huu wa kushoto, lakini wakabidi waanze upande huu wa moto kuwa mkali. Kwa hali kama unavyoiona sasa hivi shule nzima imeteketea kwa moto, lakini tunashukuru wakazi wa Kinondoni Shamba wamejitahidi na endelea kujitahidi kupambana angalau kupunguza kasi ya moto usienee sehemu nyingine Kinondoni Shamba. Ndio.
Wewe kama mzoefu wa maeneo haya, naona ni takribani shule nzima imeteketea. Je, mlifanikiwa kuokoa labda samani za wanafunzi, madawati na vitu kama hivyo wakati moto unaanza katika hatua za awali?
Tumejaribu kuokoa vitu vingi tu, kama vitu vya ofisini viko pale, kuna printer, kuna photocopy, kuna vifaa vya wanafunzi na pia kuna majirani wamesaidia kwa hifadhi wanafunzi wengine wameanguka pressure baada ya kuwa tukio kama hilo, majirani wamehifadhi na vifaa vingine kama mabegi, vifaa vya shule tumehifadhi katika nyumba zetu za majirani, tumewasaidia katika hali hiyo.
Wanafunzi hao walioanguka kwa pressure walikuwa wapi wakati moto unawaka? Walikuwa ndani ya nyumba, walikuwa nje ya nyumba au walipata na mshtuko tu?
Wengine walikuwa ndani, lakini wote walivyoanza ulianza taratibu, waliuona Kwa kuona walivyosimama kwa mbali, akaona ile hali yazidi kuwa mbali, wakapata mshtuko. Lakini tunashukuru Mungu, asilimia wanafunzi wote wako nje mpaka sasa hivi hatujapata madhara kuona labda kuna mwanafunzi au kijana yuko ndani ameteketea moto, hakuna kwa sasa hivi.
Bado tunaendelea kutafuta chanzo cha moto. Labda kwa haraka haraka chanzo cha moto ni kitu gani?
Bado sijafahamu mpaka sasa hivi chanzo cha moto ni nini, bado sijajua.
Watu wana ndugu yangu.
Naitwa Isa Zuberi.
Isa Zuberi, wewe nani hapa?
Mimi ni mwanafunzi wa madrasa katika hii shule. Hii ni shule ya Mufti na ana madrasa. Kwa wote ni wanafunzi wa pamoja. Kuna wanaosoma madrasa na wanaosoma shule. Kwa hiyo hili jambo wakati tunatokea wote tulikuwepo wakati tunaokoa hivi vitu. Kwa hiyo chanzo sema kulikuwa siku na godoro limewaka moto mdogo ndio limesababisha mambo yote. Lakini vitu hivi vingepona, lakini tatizo ni watu wa fire wamechelewa. Laiti wangewahi vitu vyote vingeokoka, lakini wao ndio wamechelewa mpaka moto ukafika huku mwisho. Ndio.
Sasa moto unavyoonekana umeteketeza vitu vyote. Labda kuna vitu vyote mmeokoa nyinyi kama wanafunzi wa maeneo haya. Maanake hali inazidi kuwa mbaya.
Vitu vilivyookolewa ni vichache sana kama unavyoona hapo. Hapo ndio kwenye ofisi kubwa. Kwa maana inasadikika kama vitu vyote vimeungua, karibia vitu vingi sana vimeungua kwa sababu fire wamechelewa. Moto ulikuwa mkali sana, ilikuwa hata nafasi ya kuokoa hamna. Laiti wangewahi vitu vyote vingekuwa vizuri. Na wale wanafunzi ambao walikuwa wanaanguka pale pressure, wale walikuwa wana pressure, wengine wamemaliza form 4, wengine walikuwa wanamalizia form 4, wengine form 6 wanamalizia, na wengine walikuwa wanafikiria kwamba mitihani. Tukajaribu kuambia kwamba hivi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hili janga ambalo limetukuta. Jambo kubwa la kushukuru, hakuna mtu ambaye ameumia, wote hapo salama. Ndio jambo kubwa tulikuwa tunawasia wanafunzi wenzetu kutokana na jambo ambalo wamelipata.
Tumeshuhudia shule nyingi sana zikiwa zimeteketea kwa moto kama ikiwa shuleni wa Kinondoni Muslim. Labda tunafanya nini sasa katika kudhibiti majanga haya na tahadhari gani wanafunzi wanapaswa kuchukua, sababu inaonekana vitendea kazi vya kuzimia moto ni changamoto kubwa sana.
Tahadhari ambayo ya kuchukua ni kwamba wanafunzi wote, taarifa tulizopata tumeona kwamba wanafunzi wote waende kwa Mheshimiwa Mufti ili wakajua kwamba ni sehemu gani ya kupaki baada ya jambo hili ambalo limetokea.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV Super Prime Afrika Mashariki, tuko katika shule ya Kinondoni Muslim ambapo hivi sasa tunashuhudia juhudi mbalimbali za maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji zinaendelea kufanywa katika maeneo haya ya Kinondoni Muslim kwa lengo la kuweza kunusuru shule hii ambayo imeteketea kwa moto. Na hivi sasa juhudi za kuzima moto huo zinaonekana kupata mafanikio kwa kiasi fulani, kwa sababu moto hivi sasa umepungua kasi yake tofauti na pale awali. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa ITV, hali inaendelea kurejea kuwa shwari mara baada ya maafisa wa zimamoto na uokoaji kuweza kuokoa moto, kuweza kuzima moto huu. Kwa hiyo hii ndio hali halisi. Naona moto kwa hivi sasa umezimika baadhi ya maeneo, lakini bado baadhi ya maeneo bado moto unawaka kama unavyoshuhudia. Bado baadhi ya maeneo moto bado unawaka na juhudi zinaendelea kufanywa, kwa sababu tunashuhudia moja kati ya darasa linaendelea kuteketea pale, moja kati ya darasa linaendelea kuteketea pale, na tunaona juhudi zinaendelea kufanywa hapa pia vile vile na wananchi wakishiriki hapa kwa lengo la kuweza kuhakikisha moto huu unazimika. Mtazamaji wa ITV, ni Kinondoni Muslim hapa jijini Dar es Salaam ambapo hivi sasa shule hii inateketea kwa moto. Tukio hili la kusikitisha, la kuhuzunisha sana mtazamaji wa ITV. Na tukio hili linatokea ikiwa ni takriban kama wiki tatu mara baada ya shule ya Ilala Muslim au shule ya Kiislamu ya Ilala kule Ilala jijini Dar es Salaam nao kuteketea kwa moto, mabweni yake kuungua na kusababisha vifo vya watu watatu. Na tukio hili linajiri ikiwa ni siku chache mara baada ya tukio la Ilala. Kwa hiyo juhudi bado zinaendelea kufanywa, bado moto unaendelea kuwaka kule darasani.
Naitwa Hamisa Ramadhani saizi.
Unasemaje kuhusiana na changamoto hii?
Hii changamoto mheshimiwa, hii changamoto kweli mwandishi wa habari. Changamoto kweli hii. Kwa sababu haiwezekani sisi tutoa masafu kule huko mna moto. Tunapiga simu hawaji, tunapiga simu hawaji. Mpaka kunashika moto, tutatoa masafu ndio wanakuja. Kushawaka moto kote. Gari hiyo kuja gari moja, kote kuna waka moto. Yote shaisha, yote imekwisha, hamna kitu mu. Hamna.
Kwa hiyo tufanyaje ndugu yangu kutokana na changamoto mbalimbali za miundombinu na vitu kama hivyo?
Hii ni changamoto kwa kweli. Ila bila wajitathmini mara nyingine, waangalie wajitathmini kwa kweli. Hii ni changamoto.
Kwa hiyo naamini gari lingewaka, lingekuja, moto ungezimika.
Ungeudhibiti. Yaani magari matatu au mawili ingedhibiti.
Hilo ni gari moja kati ya gari la zima moto na uokoaji limefika katika eneo la ndugu yangu waitwa nani?
Naitwa Zaka Zeki Abdallah.
Tuambie wewe ni moja kati ya wazima moto.
Yaani nilijitolea ndio maana nimepewa kofia. Yaani unaiona hapa ni uzembe.
Uzembe.
Tangu masaa matatu yaliyopita tumeomba gari la Waira hapo, gari imekuja. Bado darasa pale linaungua, ndio linaanza kuungua vile pale. Tumesubiri baada ya masaa matatu. Tazama mwenyewe gari la pindo linaingia hapa. Si uzembe huu? Yaani shule isingeisha yote hii. Ai, light kama lingekuwa kanisa, ya mambo yangekuwa hivi. Lingekuwa kanisa lingekuwa hivi. Tungepata tafaa 12 hapa.
12 kwa sababu shule ya Kiislamu moja
Nakwambia. Lakini hapa si shule ya Kiislamu. Shule angalia. Mshelewa.
moto madarasa matatu.
Na mtazamaji wa ITV, naam mtazamaji wa ITV, ndio juhudi za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa hapa, na kama inavyoonekana hapo gari limefika hapa kwa lengo la kuweza kunusuru moja kati ya darasa ambalo hivi sasa linaendelea kuwaka moto katika maeneo haya ya Kinondoni Muslim.
Hali bado si shwari na moto unaendelea kuwaka kwa kweli, kama unavyoshuhudia, na shoti inawaka hapa. Shoti inawaka hapa. Shoti inawaka, shoti ya umeme.
Umeme.
Shoti ya umeme inawaka hapa. Inaendelea kuleta vurumai hapa. Shoti ya umeme. Kwa hiyo tayari tukio lingine limetokea hapa, shoti ya umeme. Na mtazamaji wa ITV, tuko katika shule ya Kinondoni Muslim hapa ambapo tukio la moto linaendelea kuleta kadhia kubwa sana kwa wananchi katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na wananchi ambao wamefika katika maeneo haya kwa lengo la kushuhudia tukio hili ambalo la kuhuzunisha na kusikitisha. Na imetokea kama shoti ya umeme hivi na kuweza kuleta taharuki kwa wananchi katika eneo hili, lakini maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanaendelea kufanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuzima moto huu ambao hivi sasa bado unaendelea kuwaka katika moja ya darasa. Wamejaribu kudhibiti katika madarasa mengine na ofisi zingine za walimu, lakini bado moto huu unaendelea kushika darasa moja hadi lingine. Kutokana na madarasa haya tunaambiwa na madawati na viti na vitu vingine vingi vya wanafunzi katika madarasa hayo. Kwa hiyo bado moto unaendelea kuwaka katika eneo hili la Kinondoni Muslim. Kama unavyoshuhudia hapo, kama unavyoshuhudia na unashuhudia kwa mbali, maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanaendelea jitihada zao za kuzima moto huu ambao bado unawaka kwa kasi kubwa sana katika moja ya darasa katika eneo hili la Kinondoni Muslim. Na mtazamaji wa ITV, hiyo ndo hali halisi. Baadaye tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji. Tuongee na wewe kidogo.
Mimi sio msemaji. Mimi sio msemaji bwana.
Tuambie juhudi zinafanyikaje hivi sasa.
Tunajitahidi lakini TANESCO hajafika. Mimi sio msemaji wa jeshi. Wasemaji wapo.
Sasa kama TANESCO hajafika mnashindwa kudhibiti moto huu?
Tumezima kule lakini tatizo huku TANESCO hajafika na umeme haujakatwa.
Sasa mnafanyaje sasa? Mtaacha kuzima kutokana na umeme?
Tunaendelea na juhudi. Tunaendelea na juhudi, imekuja gari la pili hapa. Tunaendelea na juhudi.
Juhudi zitazaa matunda kweli kama unavyoona.
Juhudi zitazaa matunda kwa sababu tumeanzia kule na huku tunafanya finishing tunamaliza. Lakini TANESCO bado hajafika. Unaona kuna short ndani. Lakini tumejitahidi kule tumeweza kuzima.
Na mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia moto huu unaendelea kuwaka, lakini pia vile vile maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanasema kwamba watazima moto huu. Watazima moto huu ambao unaendelea kuwaka kwa kasi kubwa sana hivi sasa na kuzua taharuki kubwa. Maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanazidi kuongezeka hapa kwa lengo la kudhibiti moto huu. Na moto bado unawaka, umeshika kwenye umeteketeza karibu takriban madarasa yote pamoja na ofisi za walimu, pia vile vile na mabweni ya wanafunzi katika maeneo haya, baadhi ya mabweni ambayo katika shule hii ya Kinondoni Muslim hapa jijini Dar es Salaam. Ni Kinondoni Muslim. Tukio lililotokea ikiwa ni takriban kama wiki tatu mara baada ya shule nyingine ya sekondari kuteketea kwa moto kule Ilala, shule ya Ilala Muslim anao iliteketea kwa moto na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu, na takriban baada ya siku tatu, baada ya wiki tatu tena tukio kama hili limejitokea tena hapa Kinondoni Muslim. Juhudi zinaendelea kufanywa hapa na maafisa wanaendelea kushauriana jinsi gani watumie utaalamu wa kuweza kuuzima moto huu. Kwa hiyo moto bado ni mkubwa na moto hivi sasa unashika darasa moja mpaka lingine. Maafisa wa zimamoto wamesema kwamba wataudhibiti moto huu na watauzima kutokana na umahiri wao wa kuzima moto au na utaalamu wao wa kuzima moto, wa kuzima matukio ya moto kama haya. Lakini hali bado si hali. Hali bado si hali. Hali si bado, hali si bado, hali moto bado unaendelea kuwaka. Kama unavyoshuhudia hapo mtazamaji wa ITV. Kama unavyoshuhudia hapo. Bado moto unaendelea kuwaka, umeteketeza madarasa karibu takriban tunaambiwa yote pamoja na mabweni. Pamoja na mabweni, na bado moto mkali sana. Na moto huo umechagizwa zaidi na madaftari pamoja na vifaa vingine vya wanafunzi vya kusomea katika shule hii ya Kinondoni Muslim. Naam, naam. Hali si hali. Hali si hali mtazamaji wa ITV kama unavyoshuhudia hapo. Na mtazamaji wa ITV, ni shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim ambapo hivi sasa shule hii bado inaendelea kuteketea kwa moto na maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji, maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kupambana na moto huu kwa lengo la kuweza kudhibiti. Kama unavyoshuhudia na kama unavyoweza kuona na kutazama tukio hili ambalo limekusanya idadi kubwa wananchi wa maeneo haya ya Kinondoni. Wananchi wa maeneo haya ya Kinondoni bado wanashuhudia na wao. Kwa hiyo na juhudi bado za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa, mtazamaji wa ITV. Moto bado ni mkali, moto bado ni mkubwa na umeteketeza karibu mabweni karibu yote, madarasa karibu yote kama unavyoshuhudia hapo. Moto bado unaendelea kuwaka na juhudi za kuzima moto huu zinaendelea kufanywa.
Kwa bahati nzuri inasemekana kwamba moto umewaka tayari, wanafunzi katika shule ya Kinondoni Muslim wakiwa tayari wameshaondoka, wengine wamekwenda nyumbani, lakini wengine walikuwa wachache walikuwa mbaki wakijisomea, lakini wengine walikuwa wamesha kwenda katika maeneo ya mabweni yao kujihifadhi na moto ukawaka, lakini wakachukua tahadhari ya kuondoka. Mpaka hivi sasa, kwa taarifa ambazo tunazo kulingana na watu ambao wako katika shule hii, wanasema hakuna mtu yoyote aliyofariki dunia au kujeruhiwa au kuungua, lakini kuna watoto, kuna wanafunzi walipata mshtuko wa kushtuka na kuweza kupoteza fahamu. Moto bado ni mkubwa sana, moto bado ni mkubwa sana kama unavyoshuhudia mtazamaji, na maafisa kikosi cha zimamoto na uokoaji wanaendelea kuuzima. Ni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ngoja nipate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu waliopata fursa ya kuweza kuzima moto. Waitwa nani bwana?
Halo.
Waitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bwana Tesua.
Bwana Kiswa, anazungumzia tukio hilo la moto kwa sababu ni hatari.
Kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha na inaumiza kwa sababu isitoshe tumeswalia swala ya Ijumaa hapa, lakini ndo kama hivyo mambo yamekuwa kama ilivyo. Hatuna namna, inabidi tushirikiane kwa pamoja tuzime moto huu kwa sababu ni janga sasa, hamna namna.
Lakini unaonaje juhudi zinazofanywa zinazaa matunda?
Juhudi zinazaa matunda kwa sababu tangu mwanzo tulivyoanza kuzima moto huu ulikuwa ni mkali sana, lakini baada ya fire kuja na wameongeza fire truck nyingine kidogo, naona mambo yanakwenda sio vibaya. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, juhudi zinafanyika.
Lakini pia vile vile wewe kama mkazi wa maeneo haya, kuna athari zozote za wanafunzi ambazo umezishuhudia labda wakati mnafanya juhudi za kuzima moto?
Ya, athari zipo, athari zipo tena kubwa, mabegi, vitabu, madawati, yani athari ni kubwa kwa ujumla, kwa sababu tulivyokuwa ni vichache kuliko vilivyoungua.
Tumeshuhudia shule karibu yote imeungua. Unahisi labda nini kimesababisha shule yote kushika moto kwa wakati mmoja?
Kutokana na hali ya upepo iliyopo hivi sasa, tunavyofikiri ni kwamba imesababisha kusambaa, kwa sababu tangu jana na leo kulikuwa kuna hali kubwa sana ya upepo eneo la Kinondoni, upepo ni mkubwa sana. Yeah.